Fahamu athari za kimbunga Idai kwa nchi za Msumbiji, Malawi na athari kwa nchini Tanzania. Mwandaji wa makala haya ni Elvan Stambul, msomaji ni mimi Ananias Edgar. Nchi za Kenya na Tanzania imefahamika kwamba zitaathiriwa na kimbunga Idai kilichozikumba Msumbiji, Zimbabwe na Malawi na kusababisha vifo. Watu takriban 1000 wanakadiriwa kufariki dunia kutokana na kimbunga hicho nchini Msumbiji. Na wakati Malawi na Zimbabwe nako zaidi ya watu 100 wamepoteza maisha kwa mujibu wa serikali za nchi hizo. Rais Filipe Nyusi wa Msumbiji anasema hilo ni janga kubwa la kibinadamu nchini mwake, na Rais Mutharika wa Malawi anasema vivyo hivyo. Meneja wa kituo kikuu cha utabiri kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA, Samuel Mbuya, amesema tayari athari za kimbunga hicho kilichoharibu nyumba 20,000 Zimbabwe zimeonekana hapa nchini kutokana na upungufu wa mvua. Anasema namnukuu, kwa sasa kimbunga Idai kimeshaangukia nchi kavu na katika kipindi cha kuwepo kwake katika rasi ya Msumbiji kwenye bahari ya Hindi kimetusababishia upungufu wa mvua za masika, hususani maeneo ya kaskazini mwa nchi yetu. Nchi za kusini mwa Afrika, Msumbiji, Malawi na Zimbabwe ndizo zimepata athari ya mvua nyingi na mafuriko. Mwisho kunukuu. Taarifa iliyotolewa na TMA ikielezea kwa undani tathmini ya mifumo ya hali ya hewa inaeleza kuwa katika kipindi hiki migandamizo mikubwa ya hewa iliyopo kaskazini mwa dunia inatarajiwa kuimarika, wakati ile iliyopo kusini inatarajiwa kudhoofika. Hali hiyo inasababisha kupungua kwa msukumo wa hewa angani kaskazini mwa Tanzania, ambapo joto la bahari la chini ya wastani linatarajiwa kuendelea katika eneo la magharibi mwa bahari ya Hindi, hali inayotarajiwa kuzuia upepo kutoka kaskazini mashariki, hivyo kupungua mvua katika maeneo hayo. TMA imefafanua kuwa maeneo ya kusini magharibi joto la bahari linatarajiwa kuwa juu ya wastani na kusababisha kutokea kwa vimbunga baharini. Aidha, limetolewa angalizo kuwa mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Kilimanjaro, Arusha na Manyara pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuendelea kuwapo kwa vipindi vya hali ya ukavu. Taarifa ya TMA inashabihiana na ile iliyotolewa na maafisa wa kitengo cha utabiri wa hali ya hewa nchini Kenya, wakionya kuwa athari ya kimbunga Idai itashuhudiwa katika baadhi ya maeneo ya Afrika Mashariki. Kimbunga hicho kilichoanza kuvuma Alhamisi iliyopita nchini Msumbiji kinavuma kwa kasi ya kilomita 177 kwa saa, huku mji uliopo kando ya bandari ya Beira katika jimbo la Sofala nchini humo ukiwa ndio ulioathirika zaidi na mafuriko. Serikali ya Msumbiji inasema watu 84 wamethibitika kufariki dunia na wengine 100,000 wanahitaji msaada wa dharura katika mji huo. Shirika la Msalaba Mwekundu linasema takribani watu 400,000 hawana makazi nchini humo. Mamia ya watu bado walikuwa hawajaokolewa kutoka katika maeneo waliokwama kutokana na miundombinu ya barabara kusombwa na maji, hivyo kusababisha ugumu kufikiwa. Clare Nullis, ofisa wa taasisi ya hali ya hewa ya Umoja Mataifa UN, anasema hilo ni moja majanga makubwa duniani kuwahi kuukumba upande wa kusini mwa Afrika. Nchini Zimbabwe, serikali inasema watu 98 wamefariki dunia kutokana na kimbunga hicho na wengine zaidi ya 200 hawajulikani walipo. Rais Emmerson Mnangagwa anasema serikali yake inaendelea kutoa misaada kwa walioathirika na maafa hayo. Mafuriko pia yamezikumba baadhi ya sehemu za Malawi ambapo zaidi ya watu 50 wameripotiwa kupoteza maisha na wengine kukosa makazi. Hata hivyo, hapa nchini Kanali Matamwe Said, mkurugenzi wa idara ya maafa katika ofisi ya waziri mkuu, anasema kuwa walishachukua tahadhari kuhusiana na kimbunga hicho kutokea hapa nchini. Mwandaaji ni Elevan Stambul, msomaji ni mimi Ananias Edgar. Imedhaminiwa na Jambo Food Products. Maisha hunoga sapala unapotumia kinywaji cha Jambo. Kata kiu yako na maji ya Jambo. Ongeza nguvu mwilini kwa kunywa Jambo Energy. Sherekea maisha na vinywaji kedekede vya Jambo. Pamoja na Prince Stationery ni maduka bingwa ya kuuza vifaa vya shule, maofisi, mapambo ya harusi na vifaa mbalimbali vya michezo vya watoto kwa jumla na rejareja. Wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Lindi na Kongo. Au wasiliana nao kwa simu namba 0654 80 1558. Ananias Edgar, Global TV.
Naitwa Catherine Kahabi, ni mama wa mtoto mmoja. Miongoni mwa vitu muhimu sana kwa ukuaji wa mtoto ni furaha. Na leo ni siku muhimu sana kwa mwanangu Catherine, tunaposherehekea siku yake ya kuzaliwa. Furaha ya mwanangu na rafiki zake.
Hukamilishwa na Prince Stationery kama hivi. Ni wauzaji wa vifaa vya watoto, vifaa vya mashuleni na maofisini. Maduka yao yapo Kariakoo, mtaa wa Kongo na mtaa wa Lindi, na unaweza kuwasiliana nao kwa namba ya simu 0774880082 kwa duka la mtaa wa Kongo na 0686942978 kwa duka la mtaa wa Lindi Msikitini, au unaweza kuwatembelea kwenye mitandao yao ya kijamii Instagram yani prince-stationery-tz, au unaweza kuwasiliana nao kwa barua pepe yani info@princesecretarial.co.tz. Kamilisha furaha ya mtoto wako na maduka ya Prince Stationery.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.